Tumealika waajiri na tuna waajiri wa makategori mbili. Kuna waajiri wanaopata huduma za kawaida, lakini pia tuna waajiri ambao wanapata huduma za ziada, supplementary services. Nimeona hapa kama kuna BRAC. Lakini pia tuna viongozi ambao ni sehemu ya wadau wetu pia kama ofisi ya DMO, DMO Ubungo, DMO Kinondoni, ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana katika kuhakikisha kwamba upatikanaji wa huduma bora kwa wanufaika wetu inatekelezeka. Na pia apart from that tulikuwa tumealika pia kama deans of students ambao ni representative kwenye upande wa mavyuo. Basi inategemea na ratiba kulingana na mazingira, inawezekana some of them hawakuweza kufika. BAKWATA hawajafika? Hawajafika, okay. Hata wali confirm kuwepo pia BAKWATA. ATE hawajafika ATE. Kuna ATE pia ambayo ni taasisi ya waajiri. BAKWATA waliconfirm pia jana, niliongea na Dr. Ipuge. Nani mwingine tena? Tapie. Tapie pia niliongea na katibu. Anyway, haina shida. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na tutatoa mada. Baada ya hiyo mada tutajadiliana. Baada ya hayo majadiliano, yumkini baadhi ya viongozi wetu watakuwa wameshafika hapa. Either DAS au DC, itategemea na ratiba zao zitakavyokuwa zimekubali. Lakini baada ya kuwa tumeshamaliza kuwa na majadiliano, tutakuwa na neno la shukrani, tutapata chakula cha pamoja, na leo tunajua ni siku ya Ijumaa ambapo wenzetu pia wanakuwa na ibada. Kwa hiyo tutajitahidi at least to manage muda tuweze kwenda ndani ya huo muda husika. Kwa hiyo ni matumaini yangu ratiba yetu iko vizuri. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba tuende kwenye mada. Kwenye mada hiyo nitaiwasilisha kwa ufupi. Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisaini sheria ya bima ya afya kwa wote. Na kusainiwa kwa sheria hiyo ya bima ya afya kwa wote kunapelekea sisi taasisi ya NHIF kuwa na mamlaka ya kusimamia eneo hilo. Lakini pia mtakumbuka katika kampeni, katika ufunguzi wa kampeni za mgombea Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alieleza miongoni mwa mikakati yake ilikuwa ni suala la kutekeleza mpango wa bima ya afya kwa wote ndani ya siku 100. Sasa hili lipo kwenye manifesto ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia limepitishwa sheria na kanuni zake. Na sisi kama watekelezaji tuna jukumu la kuongea na umma, kuongea na mtu mmoja mmoja, kuongea na wadau wetu ili waweze kuelewa kwamba kama taasisi tumejipangaje kuhakikisha kwamba tunatekeleza mpango wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kuwepo kwenu leo ni sehemu ya wadau tunaokaa nao ili kuhakikisha kwamba wanatambua kwamba tamko la Mheshimiwa Rais au ahadi ya Mheshimiwa Rais inatekelezeka, na watekelezaji ni sisi, ni miongoni mwa pati ambayo itatekeleza. Kwa hiyo nitawapitisha leo kwenye hii sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini pia mikakati ya taasisi. Nitaelezea upande wa mafanikio ambayo tumekuwa nayo, lakini pia strength za taasisi ni zipi, sababu kuna wengine wana maswali kwamba NHIF mtaweza kutekeleza bima ya afya kwa wote, mmejipangaje, wana uwezo au hawana uwezo? Kuna mixture ambao watu wanafikiria wanavyoona. Hata asubuhi nilikuwa Clouds, inawezekana. Ili kuhakikisha kuwa wananchi wanakuwa na uhakika wa kupata matibabu, serikali ilitunga sheria hii ambayo ni sura 161 na ilisainiwa mwaka 2023 Disemba, na kanuni zake zimesainiwa mwezi Agosti na Mheshimiwa Waziri. Lakini ili kufanikisha sheria hizo imetaka kuwe na mambo matano. Jambo la kwanza, kuwe na kitita cha jamii, kitita cha afya cha jamii ambacho tunakiita faraja afya. Lakini jambo la pili, kuwe na mfuko wa wasio na uwezo, indigents. Tutauona pia huu mfuko unafanyaje kazi. Lakini tatu, Sheria imetaka kuwe na mifumo ya utambuzi wa watu wasio na uwezo. Lakini pia sheria imetaka skimu za bima ya afya ziwe na uwezo wa kutengeneza vitita vya ziada. Na mwisho, sheria imeelekeza kuwe na mamlaka ya usimamizi wa bima, ambapo hapo tunakutana na TIRA. Tuendelee. Kuanza kutekelezwa kwa sheria ya bima ya afya kwa wote, kama nilivyosema, kanuni zake zimesainiwa tarehe 16 Agosti 2024 na Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Utekelezaji wake umekuja kwa vipengele, ambapo katika skimu hii mtakumbuka ukienda kwenye sheria kama sheria imeainisha kwamba kutakuwa kuna skimu mbili, skimu ya umma na skimu ya binafsi.
Kabisa. Naomba niconnectie
Sasa leo tutaongelea upande wa skimu ya umma, skimu za bima za umma, ambapo katika skimu za bima za umma zitakuwa na kategori mbili. Kwanza kutakuwa na skimu ya sekta isiyo rasmi na skimu ya sekta rasmi. Maana yake nini? Tunapokwenda kutekeleza mpango wa bima afya kwa wote, serikali inakuja na mpango wa kila mwananchi kuwa na bima, lakini haiendi kumlazimisha kila mwananchi awe na NHIF. Naomba hilo lieleweke, sababu mtu mwingine anaweza akaconfuse. Ndio maana kutakuwa kuna skimu ya umma na skimu za binafsi. Za binafsi ndio ya makampuni mengine ya private insurance. Kwenye upande wa skimu ya umma itakuwa na skimu mbili ndani yake. Kutakuwa na skimu ya sekta rasmi. Sekta rasmi maana yake ni wale watumishi au wafanyakazi, watu ambao wanaingia chini ya utaratibu wa employer employee, ambapo hapo sasa kutakuwa kuna watumishi wa umma ambao wao wanaingia kwa sheria lazima, kama ambavyo wamekuwa wakihudumiwa for the past 25 years. Lakini wale wanaotoka kwenye skimu rasmi binafsi wataingia kwa hiari, watakuwa na choice either kujiunga na NHIF au kwenda kwenye private insurance zingine.
kabisa. Naomba niconnectie
Hapo ndipo kama taasisi tutaangalia competitiveness tulionao sisi, kwamba tuna nini cha kuofa kuja kwenu. Tuta provide product nzuri, maana yake mtaendelea kufanya kazi na sisi. Na itakapotokea kwamba tunafanya ndivyo sivyo, mtakuwa mna option. Ndio maana kuna skimu ya umma pamoja na skimu ya binafsi. Kwenye upande wa skimu ya sekta rasmi itakuwa umma ambao ni mandatory, na private wataingia kwa hiari, watakuwa na choice. Lakini pia kuna sekta isiyo rasmi. Sasa hii sekta isiyo rasmi, hapa tuna wakulima, tuna wavuvi, tuna wafugaji, tuna watu mama ntilie, wananchi mbalimbali ambao ni sekta isiyo rasmi, ambao hawa pia watakuwa kwenye nini? Kwenye upande wa skimu ya umma. Sasa utekelezaji wake, haya makundi yameainishwa. Kuna watumishi wa umma nimesema, wafanyakazi wa sekta rasmi binafsi, wanafunzi, watoto pamoja na watalii. Hawa wataingia kwenye skimu ya sekta rasmi. Lakini sasa skimu hiyo itatoa vitita vya mafao mbalimbali, ambao vitita hivyo vya mafao vimeainishwa kulingana na sheria na taratibu za kila skimu. Tutatoa vitita vya mafao ya msingi, lakini pia tutatoa vitita vya mafao ya ziada, tunaita supplementary package. Tunaposema vitita vya mafao ya msingi, tunamaanisha kwamba kila mwananchi atalazimika kuwa na bima ya afya, lakini hiyo bima ya afya walau iweze kukava yale matibabu ya msingi au zile huduma za msingi zote. Na ndio maana kwenye kitita cha msingi, bila kujali ni mwanachama wa NHIF au mwanachama wa skimu zingine za binafsi, pia atapaswa kuwa na huduma za msingi. Itakapotokea mwananchi ameugua, yuko halmashauri fulani, yuko eneo fulani, maana yake ni kwamba aweze kuhudumiwa kama kumuona daktari, kama basic services za vipimo, za dawa, amelazwa, mfuko wake au bima yake iweze kumlipia. Tuendelee. Kwenye upande wa pili ni upande wa usajili wa wanachama. Kwenye usajili wa wanachama, usajili wa wanachama umeeleza kwenye sekta rasmi na unatarajiwa kuanza kwa makundi mbalimbali.
Kuna makundi ya kimkakati ambapo makundi hayo ni kaya zisizo na uwezo ambazo hizi zinatambuliwa na TASAF. Wazee na watoto wanaoishi katika makao maalum wasio na uwezo wa kuchangia. Sasa hili kundi la kwanza na kundi la pili, hawa ndo wanaingia kwenye ule mfuko ambao umeanzishwa na serikali kwa ajili ya kugharamia matibabu kwa kaya maskini, kwamba hawa wananchi wanatambulika kwa sasa kupitia TASAF, ambapo huwa wanasaidiwa, wengine wanawezeshwa mambo kadha wa kadha, wengine wanapewa nani kuanzisha biashara, wengine nini, vitu kadha wa kadha. Sasa hii orodha ya hawa wananchi inatambulika tayari, na serikali ilichokifanya ni kwamba imetenga bajeti kwa mwaka wa fedha huu kwa kuanza na idadi ya kaya maskini zinazotambulika. Naomba ni connect. Lakini kuna wengine hawapo kwenye kategori ya kaya maskini, lakini wanalelewa kwenye makundi maalum kama wazee ambao wanakaa kwenye makambi au maeneo ya kulelea, lakini pia kuna watoto yatima wanaokuwa kwenye kambi fulani na kadhalika. Hao wote wataingia kwenye ule mfuko wa kaya maskini. Tunachomaanisha ni nini? Unapokwenda kutekeleza mpango wa bima ya afya kwa wote, lazima uhakikishe kwamba hakuna kundi linaloachwa. Itakuwa haina maana kutekeleza mpango wa bima ya afya kwa wote kama unakwenda kudili na wananchi ambao kwenye sekta rasmi peke yake, ambao kimsingi wana uwezo wa kujikava wenyewe. Watumishi wa umma mandatory 6%, sekta rasmi binafsi ambao ndio wanaingia kwa kuchagua makampuni wanaoamua kwenda wenyewe. At least hata akiugua, hata akiwa hana bima, ana uwezo wa kujihudumia mwenyewe. Lakini kuna mwananchi ambaye hata kipato cha amini hata uhakika wa nani wa chakula kwa siku ni tatizo. Ukimwacha huyu na ukasema unatekeleza mpango wa bima afya kwa wote, itakuwa haina maana. Ndio maana serikali kwa kulitambua hilo ikasema kwamba inaandaa budget maalum ili kuhakikisha kwamba hili kundi la kaya maskini linaweza kuhudumiwa. Na last week tulikuwa tuna kikao na wenyeviti wa serikali za mitaa kwa manispaa ya Kinondoni, lakini pia maafisa ustawi wa jamii hawa ma CHW ambao hawa tumekaa nao, na mkakati mkubwa ulikuwa ni kuonyesha kwamba namna gani kama taasisi tunakwenda kufanya engagement na haya makundi, sababu hawa ndo wanakaa na wananchi. Tumezoea leo DMO yuko hapa, bahati nzuri na mwakilishi na kwa vituo, upande wa vituo vya umma. Leo inapotokea mwananchi ana changamoto kwenye kituo cha umma, kuna taratibu watapitia maafisa ustawi wa jamii, watafanya recommendation zao, itakwenda kwa mkuu wa kituo husika, ata authorize, atapata nini, msamaha wa matibabu. Ni mchakato ambao wakati mwingine unakuwa sio rafiki sana. Kuna wakati mwingine some of the clients wanakuwa denied kwa sababu ya vigezo. Sababu umekwenda Muhimbili, ni wengi wanaofika pale, kila mtu anatamani apate msamaha, lakini taasisi haiwezi kuwapa wote msamaha. Kwa kuna ambao wanakuwa eligible, wengine wanashindwa kuwa eligible. Na wakati mwingine analazimika kuja na barua kupitia sehemu fulani, labda mtendaji na kadhalika na kadhalika. Tunapokwenda kutekeleza mpango wa bima ya afya kwa wote, hakuna tena huo mchakato wa kupitia sehemu fulani, sababu wale wananchi ambao wataonekana wana changamoto wanakwenda kutambulika na watapatiwa kadi zao za matibabu. Leo imebakia ni historia. Tukiangalia aging mwaka jana ilikuwa ni takriban 87 mpaka 90, ile average ya kulipa watoa huduma. Mkataba unataka siku 60, lakini leo tumeshuka mpaka siku 57, 57 days within the contract. Na kama taasisi tunatamani tuweze kulipa ndani ya siku 45, and that is the plan. Na inawezekana kwa sababu ya kufanya hizi system integration. Madai yanafika kwa wakati, yanachakatwa. Tumeanza ku apply AI ambayo hii pia imetusaidia kuweza kupunguza ule mchakato wa kuchakata ile madai. Dai likiingia kwenye mfumo linachakatwa moja kwa moja, pati inaendelea, pati na endelea na wataalamu wanaendelea kuifanyia kazi. Hii ni mifumo imetusaidia sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa kasi na mahitaji tunaokwenda. Leo tuna 8% ya population ambayo tunaicover kama NHIF. Lakini just imagine kaya maskini ni asilimia 26, 26%. Sasa assumption ile kaya maskini asilimia 26 tumeanza nayo moja kwa moja plus 8% unaongelea ni 30 plus.
For the past 25 years kama taasisi tumeendelea kustruggle na asilimia 7, 8, 7, 8. 25 years. Asilimia 8 tu ya population. Lakini leo chini ya mama Dr.
Kabisa. Naomba niconnecte.
Samia tunatoka asilimia 26, kaya maskini za asilimia 26. Maana tunaongelea asilimia 30 by next year, by this time tutakuwa tunaongelea swala jingine. 30 to 40% ya population itakuwa imeshakuwa covered. Ni matarajio makubwa sana. Ndio maana tunahitaji mifumo itusaidie ili tuweze kwenda. Tukiendelea na business as usual, itafikia kipindi hata kulipa watoa huduma tutakuwa hatuwezi kuwalipa. Sababu wananufaika watakuwa ni wengi, madai yatakuwa ni mengi zaidi. Na hatuwezi tukasema tuajiri madaktari kila siku, itakuwa ni kitu cha ajabu. Ndio maana mifumo lazima itusaidie tuweze kwenda mbele zaidi. Lakini pia tumefanya maboresho mengine kwenye mifumo upande wa uwasilishaji wa maombi ya usajili. Leo tuna online applications kwa watoa huduma. Sio lazima tena walete mabarua na kadhalika, ambapo kupitia hapo tumefanya linkage na taasisi zingine za serikali kama taasisi gani nikumbusheni hapo? Rita, yes, Rita umesema, nimeshasema Rita, NIDA, nimesema kuna NACTE, kuna NACTVET, kuna hii nani nini FABU tumelink, lakini pia na MCT. Ndio maana leo inapotokea daktari wa kituo chako kama hajasajiliwa MCT, madai yake hayalipwi. Anaweza akawa amesajiliwa lakini haiko active, mfumo haumkubali. Ile mifumo yote inasomana na inaweza kutusaidia. Lakini pia kubadilishana taarifa zingine, taasisi zingine ambazo pia zinaendelea. Naomba tuendelee. Kulikuwa kuna kelele kelele za CAG, NHIF hiki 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 na kadhalika na kadhalika. Lakini leo tuna confidence kwamba NHIF imeemerge from deficit ya 270 billions kwenda kwenye surplus ya bilioni 214 kwa mwaka wa fedha huu. Maana yake kama taasisi ina nguvu, ina uwezo wa kuhakikisha kwamba inaendelea kucushion liability zake kama kawaida. Lakini pili, NHIF kwenye upande wa funding ratio. Tunaposema funding ratio au funding level, tunamaanisha kwamba ni ule utaratibu au namna ya kwamba mnapokea kiasi gani kama michango, mnatumia kiasi gani. Mfano, tukikusanya shilingi 100 kulingana na mapendekezo ya tathmini za uhai wa mfuko zinasema kwamba hautakiwi utumie zaidi ya asilimia 70. Sasa ukiangalia kwenye funding ratio utaona kwamba NHIF kama NHIF kwa sasa ni kwamba ina 1.6 years. Hii ni tathmini ya kwamba inapotokea hakuna michango. Ikitokea hakuna michango, hizo ni assumptions zinawekwa ukifanya actual evaluation kwamba mna speculate kwamba assumption imetokea kwamba kuna tatizo, kuna calamities, kuna nini na nini na nini, kwamba michango haijaweza kufika kwa taasisi. Je, taasisi itaweza kuendelea kucushion liabilities zake? Sababu sio leo kuna tatizo mwajiri anaanza kukosa huduma. Leo kuna tatizo kidogo mtoa huduma anashindwa kulipa madai yake. A year back taasisi ilikuwa na uwezo wa kulipa madai kwa miezi 6. Lakini leo taasisi ina uwezo wa kulipa madai kwa mwaka mmoja na miezi 6. Yaani hapo ni assumption kwamba hatupokei michango mwaka mzima na miezi 6 unaweza ukaendelea kulipa madai. Na tunaposema hapo tunamaanisha kwamba reimbursement ya kila mwaka tunalipa zaidi ya bilioni 600. Maana unaweza ukalipa zaidi ya mwaka mzima. Na hiyo ni assumption ambapo haijawahi kutokea kwamba kusiwe na michango. Kwa hiyo maana unaweza kuona kwamba taasisi kama taasisi ina uwezo na ina nguvu ya kuendelea kusimamia utekelezaji wa bima afya kwa wote. Lakini pia total asset imeongezeka kutoka bilioni 866 mpaka 1.6 trillion. Pia total reserve zimefika bilioni 850 kutoka bilioni 633. Na pia liabilities zimepungua by 10%. Insurance revenue imeongezeka by 11%. Cash generated
Kabisa. Naomba niconnecte.
imeongezeka by 98 billion ikilinganishwa na deficit ya 170. Mwaka jana tulikuwa tunaongelea deficit, lakini leo tunaongelea tuna cash revenue imeendelea kuongezeka. Lakini pia kuna current ratio ambapo kwamba inapotokea una madai au liabilities umezipokea, je, una uwezo wa kulipa mara ngapi? 2.3. Yaani maana yake madai ya watoa huduma yote yawasilishwe kwa wakati mmoja, na yakishawasilishwa hapa kwetu Mfuko unaweza ukayalipa mara mbili zaidi ya yale madai ambayo yamewasilishwa. Lakini pia net working capital imeongezeka by 43 billions. Kuna medical loss ratio sasa hivi ni account 71% na mwaka jana ilikuwa 87%, na kwenye medical ratio benchmark yake ni 70%, natakiwa kuzidi. Tunaposema tuna 71, maana yake kwa mwaka wa fedha huu maana yake itakwenda kushuka below 70. Maana yake inaonyesha taasisi ina uwezo, ina liquidity ya kuweza kucushion liability zake bila tatizo. Lakini kwenye upande wa operating revenue imefika bilioni 836 kutoka mataasisi. Tuna wide network ya regional offices. Tuna ofisi 30 za mikoa nchi nzima. Lakini apart from ofisi 30 nchi nzima, tuna ofisi ndogo ndogo 12, making a total of 42 offices. Tumefungua ofisi ndogo ndogo kwa Dar es Salaam hapa kwa mfano, ukiacha Ilala, Kinondoni na Temeke, tuna ofisi ya Kigamboni, tuna ofisi ya Gongo la Mboto, tuna ofisi ya Tegeta, tuna ofisi ya Ubungo, ofisi ndogo ndogo. Lakini pia tuna liaison offices zingine. Leo ukienda mkoa wa Shinyanga, apart from Shinyanga office, bado tuna ofisi ya Kahama. Ukienda Geita, apart from Geita region office, tuna Katoro na ofisi gani nyingine pale? Tuna Katoro na ofisi nyingine. Lakini ukienda mkoa wa Kagera, apart from Kagera region office ambayo iko pale, ofisi mama, tuna ofisi zingine kama Karagwe na ofisi nyingine pale, zipo ofisi kama mbili. Kwa utaona kwamba karibu kila eneo tumesogeza ofisi. Ukienda mkoa wa Tabora tuna ofisi ya Nzega. Ukienda mkoa wa wapi? Tunduma, Tunduma iko wapi? Songwe. Ukienda Songwe kuna Songwe Region Office plus Tunduma na kadhalika na kadhalika. Yote hii ni kusogeza ofisi, kwamba tunapokwenda kwenye bima ya afya kwa wote kama taasisi, hatuendi kuanza kujipanga, tayari tupo, tayari tuko na wananchi, tayari tuko karibu na wadau, na hatujaishia hapo. NHIF ime manage kusimamia mataasisi makubwa, mega institutions, ambao katika taasisi hizo leo tunaona tunahudumia BOT, Benki Kuu ya Tanzania, tunahudumia TRA, tunahudumia NMB, tunahudumia TCB Bank, TADB, Azania Bank and some other corporate institutions. Lakini pia tunahudumia Jamhuri ya Muungano, amini ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi, wote wanahudumiwa na NHIF. Imetupa uwezo wa kusimamia upatikanaji wa huduma bila kuwa na changamoto. Lakini pia NHIF kwa experience kwa kipindi cha miaka 24 hii ni kwamba imekuwepo katika kuboresha upatikanaji wa huduma nchini. Sote ni mashahidi kwa upande wa watoa huduma. Leo NHIF imekuwa ni nguzo muhimu katika upatikanaji wa huduma nchini. Lakini leo NHIF ina account 60 even to 90% of the revenue kutoka kwa vituo vingi nchini. Yaani assume NHIF haipo ingekuwaje? Sababu tunatambua vituo vingi vya private especially revenue, kulipa mishahara, kujiendesha na kadhalika. Some of them even to 90% plus. Akichelewesha tu kulipa madai ni kelele tayari, hawezi kulipa mishahara. Sasa hapo tunaongelea ambapo kuna 8% ya population ambayo iko covered na NHIF.
Kabisa. Naomba niconnectie.
Mind you, by next year ambapo tutakuwa tuna 30 plus, tutakuwa katika hali gani? Maana yake tutaendelea kuboresha upatikanaji wa huduma nchini bila kuwa na changamoto. Na hii imekuwa the largest healthcare financing ndani ya nchi. Lakini pia NHIF imeendelea kuprovide technical support kwa nchi mbalimbali ambazo kwa wakija wadau wetu. Mwaka jana tulikuwa tuna timu ya kutoka The Gambian, Sierra Leone, Nigeria, Kenya, Ethiopia, Gabon, Sudan. Wamekuwa wakiendelea kuja kwa ajili ya kujifunza na kupata experience ya utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Lakini mwisho NHIF imeendelea kupata tuzo mbalimbali kutoka mfano kutoka kwa ISA pamoja na taasisi zingine ambazo zimeendelea kuliko. NHIF tumejipanga katika wiki hii ya huduma kwa wateja. Katika wiki hii ya huduma kwa wateja ambapo kauli mbiu yake inasema kwamba mission possible. Imekuwa like a coincidence kwamba mission possible at the same time tunakwenda kutekeleza bima ya afya kwa wote. Kwa sisi tunasema mpango wa utekelezaji wa bima ya afya unawezekana, sababu it is possible. Sio kitu cha kufikirika, kinawezekana. Tumejipanga kimiundombinu, tumejipanga kimifumo, Tumejipanga kwa watumishi. Tumetrain watumishi tokea mwaka jana, kila mtumishi yuko aware, yuko tayari kwa ajili ya utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Tumesajili watoa huduma, na mtakumbuka mwaka jana tulisimamisha baadhi ya vituo vichache, kusimamisha baadhi ya vituo kama polyclinics, na mwaka huu tumeanza kusajili polyclinics zote. Tunachotaka mwananchi awe na choice ya kupata huduma. Isitokee kwamba nimekwenda kituo fulani kakosa huduma, apate huduma aendelee kunufaika. Kwa rai yetu ni ipi? Ninyi kama wadau wetu, kwanza tunaomba kuifanya bima ya afya kuwa ajenda ya kudumu. Upande wa waajiri mna watumishi, lakini kuna waajiri wengine ambao walikuwa bado hawajasajili watumishi wao. Ni dhahiri kwamba utekelezaji wa bima ya afya kwa wote umetutaka kwamba kila taasisi iweze kuwa na bima. Mtakuwa na choice ya kuamua bima gani, lakini sisi NHIF tupo tayari kusimamia upatikanaji wa huduma bora kwa watumishi wenu. Lakini kwa upande wa watoa huduma, rai yetu ni kwamba mnaombwa kuendelea kuboresha kutoa huduma bora zaidi. Hata asubuhi nilikuwa kwenye kipindi cha Clouds 360, kumekuwa na maswali kutoka kwa wananchi pia, huduma bora zitaborekaje? Je, kweli mtalisimamia hilo na kadhalika kadhalika. Sisi tunasema kwamba tutalisimamia sababu tuna uhakika kwamba huduma zitaendelea kuboreka. Na kwa kuwa kuna uhakika wa fedha, kuna uhakika wa malipo, kuna uhakika wa usimamizi madhubuti, hatuna shaka katika hilo. Tunawaomba mboreshe customer care katika vituo vyetu. Bado tunapokea malalamiko kwa baadhi ya wanachama, nimekwenda kituo fulani nimenyimwa hiki na kadhalika na kadhalika. Let us work as a partner, kwamba leo tunatambua kabisa kwamba tumeingia mkataba kati ya NHIF na taasisi. Mwanachama yupo kati, ni mtu kati hapa, lakini mwanachama hajui kati ya mkataba wa sisi na NHIF, amini kati ya NHIF na mtoa huduma. Sisi ni jukumu letu wa kucommunicate kati ya sisi na wewe mtoa huduma, kuona namna gani ya kumsaidia mwanachama. Inapotokea kuna shida pale katikati, kuwe na mawasiliano kati ya taasisi na taasisi, lakini sio kumsumbua mwanachama ambaye yeye anahitaji matibabu. Ifikie kipindi kuwe na seamless operation. Imetoka kuna issue fulani, imeshawasiliana na NHIF, imeshahudumia na mwanachama ameendelea kama kawaida. Tukumbuke kwamba tunapoelekea tutakuwa na competition kubwa zaidi, na mwanachama atakuwa na choice ya vituo kwenda. Kama amekwenda kituo X, amekuwa disturbed, amekuwa denied service ambayo alikuwa anatakiwa kuipata, amecheleweshwa huduma, amepewa lugha ambayo sio nzuri, ataamua kwenda kituo kingine, na anapoamua kwenda kituo kingine, maana yake umepoteza mapato. Tumesema kwenye ile catchment population tutaangalia pia wanufaika wanaofika katika kituo chako ni wangapi, ni wakina nani, sababu ndio watakaoamua kwenye capitation model kwamba ulipo kiasi gani. Kwa ni vyema kuboresha huduma ili mwanachama wetu awe satisfied. And the moment wanakuwa satisfied wanachama, it's a vicious cycle. Automatically huyu mwanachama ataendelea kuwa mwanachama wa NHIF. Na atakapoendelea kuwa mwanachama wa NHIF, taasisi itaendelea kuimarika na itaendelea kuhakikisha kwamba tunawafikia wote.
Kabisa. Naomba uniconnectie.